Ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri mbalimbali au unahitaji video ambazo zitaweza kukusaidia kunusuru ndoa yako, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na leo nimewasogezea somo la staili za mapenzi za kumfanya mkeo arushe maji. Kuna staili za mapenzi ambazo ukizifanya tu lazima mwanamke aweze kutoa maji maji au aweze kurusha maji wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Lakini kama utazihitaji kuzitazama kwa njia ya WhatsApp hizi staili au video ambazo zinafanya mwanamke aweze kurusha maji, basi utaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii ya WhatsApp ya 0713 72 87 36 au jumlisha 255 713 72 87 36. Utajipatia hizi video ambazo zinaonyesha mwanamke anavyorusha maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zitaweza kufanya pia uweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni au staili gani ambazo zinaweza kufanya mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukatega masikio yako na macho yako ili kufahamu kuwa ni staili gani ambazo zinaweza kumfanya mwanamke aweze kurusha maji wakati anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Staili ya kwanza kabisa au jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba hakikisha umefanya maandalizi ya kutosha. Maandalizi ya kutosha ni kwamba kumpapasa mwanamke katika sehemu ambazo zina hisia zaidi. Sio kwamba eti mwanamke unafanya naye tendo, yani umemvua tu basi unaingiza style, unaweza kumfanya style. Ni kwamba mwanamke hataweza kupata raha, bali atakuwa anapata maumivu au msuguano kwa sababu ya kutomwandaa. Kwa hiyo kuna sehemu au kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Kwanza hakikisha umemwandaa mwanamke vya kutosha, umempapasa katika sehemu ambazo zina hisia zaidi. Lakini pia isitoshe kwamba ni mwanamume ndio ana jukumu la kuweza kumwandaa mwanamke, hapana. Pia na wewe mwanamke una jukumu la kuweza kumwandaa mwanaume ili mwanaume aweze pia kutengeneza uteute katika uume wake, kwa sababu ile hali itawafanya nyote kwa pamoja msiweze kupata maumivu au msuguano mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu ili unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au unafanya staili hizi za kumfanya mwanamke aweze kurusha maji, msiweze kupata maumivu nyote kwa pamoja. Staili ya kwanza kabisa ni staili ya kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni staili mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kutoa maji maji. Lakini kumbuka, unapokuwa umemfanya mwanamke au anapokuwa amekaa katika staili ya kifo cha mende, ni kwamba unapokuwa una pump, hakikisha mkono wako au kidole chako ambacho ni cha kulia au kushoto ni wewe mwenyewe, lakini hakikisha kwa kina maji maji hicho kidole huwa unachezea kisimi cha mwanamke. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kutoa maji maji katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke pia kuweza kurusha maji maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni stahiki au ambayo ni stahili ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kurusha maji wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kama utahitaji kutazama jinsi anavyofanya, basi utanitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba hiyo ili uweze kuitazama hiyo staili ya kifo cha mende jinsi gani mwanamke anapotoa maji maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ni staili ya mkao wa mbwa. Staili ya mkao wa mbwa ni staili mojawapo pia ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kurusha maji. Lakini kumbuka, unapokuwa unampapu mwanamke, hakikisha mkono wako unakuwa unachezea kisimi ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kurusha maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo au ni staili mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kurusha maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwanamke, ili mwanamke aweze kurusha maji na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Pia staili nyingine ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kurusha maji ni kwamba Ni staili ya umastaili. Umastaili pia ni staili mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kurusha maji. Lakini kumbuka hii umastaili ni kwamba unapokuwa una pampu miguu ya mwanamke unakuwa umeweka mabegani. Kwa hiyo unapokuwa unaenda naye, yani unalala au una pampu, unakuwa unamsogelea zaidi miguu yake unaitanua. Lakini pia we mwanamke hakikisha unakuwa unajichezea kisimi chako, hali hiyo itaweza kukufanya wewe mwanamke kuweza kurusha maji na kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kama unatamani mwanamke aweze kurusha maji mengi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au style nyingine ni style ambayo inaitwa Folonya style. Folonya style ni style mojawapo ambayo ni nzuri sana. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukaitumia style ya Folonya style, ni style ambayo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hivyo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi, kwa sababu ni style ambayo mwanamke anakuwa amelalia foronya, alafu mwanaume unakuwa umemshikilia mwanamke makali yake, alafu umetanua vizuri uke wake. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unaingiza uume, hakikisha pia we mwanamke unakuwa unajichezea kisimi chako ili uweze kutengeneza uteute mwingi au majimaji mengi wakati unapokuwa unafanya mapenzi na huyo mumeo. Kwa hiyo ni staili moja wapo ambayo ni nzuri sana. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukafanya hivyo, itakuwa ni rahisi zaidi wewe mwanamke kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itakufanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine ya kumfanya mwanamke kuweza kurusha maji ni kwamba ni staili mojawapo inaitwa kiubavu ubavu. Kiubavu ubavu ni staili mojawapo ambayo inafanya mwanamke kuweza kurusha maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka wewe mwanaume unakuwa unachezea kisimi chake mwanamke, aliyotafanya mwanamke kuweza kurusha maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili mwanamke aweze kurusha maji maji, ni vyema zaidi katika staili ya kiubavu ubavu mwanamke anakuwa anajichezea kisimi chake au wewe mwanaume unakuwa unachezea kisimi chake, itamfanya mwanamke kuweza kurusha maji wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mbadala ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi na kuweza kurusha maji maji mengi. Na pia staili nyingine ni staili ya mguu begani. Staili ya mguu begani pia ni staili ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kurusha maji. Lakini kumbuka wewe mwanamke unakuwa unatakiwa wewe unajichezea kisimi chako pale mwanaume anapokuwa ameweka mguu wako begani alafu anaendelea kupampu. Hali hiyo itafanya wewe mwanamke uweze kurusha maji mengi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ndizo staili ambazo zinaweza kufanya mkeo aweze kurusha maji mengi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia kama unazihitaji kuziona hizi staili, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba hii ya 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 728736. Tuma ujumbe staili za kurusha maji kwa mke, basi nitaweza kukutumia na utaweza kujifunza hizo staili ili uweze kufanya tendo la ndoa mkeo aweze kufurahia zaidi, na wewe pia mwanaume uweze kufurahia zaidi na zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini kama ni mara yako ya kwanza bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la kipindi chetu ni kuweza kunusuru ndoa za watu pamoja na mahusiano. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kunitazama.